Msikilizaji, kwenye sehemu ya 4 msimu wa tatu, hapana, msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri itwa dakika 98. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Sango alikuwa ndani ya chumba cha maandalizi, aliwaomba watu wote watoke ili apate dakika kadhaa za kuomba msamaha mkewe na wanae. Watoto wote walikubali kumpisha na Sango alitumia dakika kama 10 hivi kusari na kuomba msamaha na dakika 20 kama hivyo yani. Alimana chindo kifanya ulingoni kama kitaenda vibaya basi yatakuwa ni makosa makubwa ambayo familia yake itakuwa kumsamehe. Muda ulifika na sasa Sango alikuwa anauendea ulingo wa moto, ulingo ambao umeshachukua maisha ya wapiganaji wengi sana, ikiwa ndio furaha kwa watazamaji. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami bumper to bumper mpaka kieleweke. Ni ndani ya msimu wa pili, hii sehemu ikiwa ni ya 4. George Daktari SR ndo mtunzi wa simulizi tamu tunaendelea kuenjoy hapa msikilizaji. Director Owen ndo ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up. Nambari ya WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu dakika 98 msimu wa pili sehemu ya 4. Sauti yangu wala haiwezi kufika mlipo, ila kama kuna ishara yote inaweza kufika mlipo basi naituma. Kwa lolote atakalo nikuta juu ya ulingo basi muweze kuiona ishara hiyo. Mimi ndugu yenu, kama nitakufa basi mjue kabisa kwamba nimekufa kwenye harakati zangu za kurudi nyumbani, nikitoroka gerezani nilikofungwa. Kama kuna yote ambaye ataonyeshwa tuta la udongo ambalo litakuwa nimefukiwa mimi, basi mtambue kwamba nilikuwa naishi miongoni mwa watu nilikuwa naelewana nao, kwa sababu nipo ugeni sehemu ambayo hakuna anayemjua mwanamke niliyenyonya ziwa lake. Hakuna anayejua hata kama nina mke na watoto wawili wazuri sana. Kurudi nyumbani kumekuwa kipaumbele kiasi kwamba nipo tayari kabisa kufanya chochote kile. Kama wakati ndo wanaacha basi niwape pole, maana dunia ina mengi na magumu sana. Ni kweli binadamu akifa anapumzika, maana hata nami natamani sana kupumzika. Ila mapumziko hayo yaje wakati ambao nitakuwa nimechoka sana na siwezi kuendelea na juhudi zangu za kurudi nyumbani. Pole kwako mke wangu kipenzi, najua mtihani mgumu niliokuachia kwenye maisha yako. Watu wenye roho mbaya wameng'oa nguzo pekee ambayo ulikuwa unaitegemea kiukweli. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo ya Sango na familia yake. Hivi sasa alikuwa anatembea kwenda ulipo ulingo, ulingo wa Zaduka ambao ndio uliobeba jina la mji huo. Ulijengwa ndani ya mlima Dowowo. Ndani ya mlima huo ndipo zilipokuwa zinatokea kelele nyingi za watu wakimshangilia Bokasa ambaye alitangulia kuingia ndani ya ulingo huo. Umekumbuka kupaka ile dawa? Pogo alimuuliza Sango ambaye aliitikia tu kwa kutikisa kichwa. Macho ya Sango yakamtazama Bokasa kwa mara ya kwanza. Mapigo ya moyo yalidunda tofauti kabisa na mwanzo. Mtu mrefu na mwili wake ulikuwa umekatika kutokana na kufanya mazoezi. Ngozi nyeusi ngumu kwenye mwili wake ilitoa tafsiri namna gani alikuwa ni mtu aliyepitia mbanda kwenye maeneo tofauti tofauti. Anaonekana ni mtu mgumu sana, lakini akumbuke maeneo laini kwenye mwili wake. Ni eneo la koromeo, vidole gumba na mbavu changa. Maeneo hayo hayawezi kukomaa hata kama mtu atafanya mazoezi kwa miaka yote atakayoishi hapa duniani. Kiota alimwambia Sango huku akiwa anampa kipande cha sukari guru atafune. Sango alikataa kipande hicho kisha akawa amepanda ulingoni. Watu walimpenda sana Pogo kwa namna alivyokuwa ana sifa ya kuwa kiwembe kinachoangusha mibuyu mikubwa sana. Kukanyaga kwake tu juu ya ulingo kulikuwa na maana alikuwa tayari kwa pambano. Mchezo haukuwa na refali huo, ila ulikuwa na mtu aliyekuwa anapiga kengele kuamua muda wa raundi moja. Pambano lilikuwa na raundi 6 kutoka 4 ambazo zilikuwa zimezoeleka kila siku. Kimya kilisikika pale kengele ilipokuwa imegongwa kuashiria kuanza kwa pambano hilo. Bokasa alikuja kwa kasi akatupa ngumi mbili, mkono wa kulia kushoto, mkono wa kulia kushoto, mkono wa kushoto kulia. Zote zilipiga hewa baada ya mwanaume kuziona. Bokasa alizunguka mara mbili na kuachia teke kali usawa kidevu cha Sango. Sango alionyesha umahiri kwa kushuka chini kwa msamba na teke hilo likapiga hewa. Ilimpandisha hasira sana. Bokasa alitumia nguvu kumshambulia Sango, lakini Sango alitumia akili nyingi kumkwepa. Alikuja kwa nguvu ili kumzoa, lakini Sango alikwepa kwa kudunda chini na kuzunguka hewani sarakasi mbili.
Alipotua, ngumi kali ilikuwa inakuja usoni kwake, aliidaka kwa mkono wa kushoto na kuizuia. Alijaribu kuzungusha mkono huo lakini ilikuwa ni kazi bure. Janaume hilo lilikuwa na mikono imara yenye nguvu kama vijiko vya gleda. Bokassa ambaye alionekanika kupania kumaliza pambano kwenye raundi ya kwanza kabisa alikunjuka teke likatua kwenye kifua cha Sango. Kiota alisimama na kushangaa ni vipi Sango alikuwa ameruhusu pigo hilo lililokuwa linaonekanika kabisa kutoa mwili kwake. Sango alirudi nyuma hatua mbili. Bokassa alikuja kwa sifa, alipigwa na vidole viwili kwenye koo lake. Uwanja ulilipuka kwa shangwe wakati Bokassa akiwa amekamata koo lake huku akiwa anakohoa kwa tabu sana. Sango hakutaka kumpa pressure mtu huyo, alikuwa anataka kucheza naye ulingoni na kwenye saikolojia yake. Pogo ambaye alikuwa amesimama kwenye kiti akimtizama Sango namna jinsi alivyokuwa anautumia mwili wake, alitabasamu baada ya tukio hilo. Kwa mara ya kwanza alikuwa anajitazama namna anavyojua kuhenyesha watu. Bokassa akaendelea kukohoa mpaka watu wakawa wameanza kuingiwa na hofu. Alikohoa mpaka akadondoka chini na watu wake walikuja kumsaidia. Raundi ya kwanza iliisha katika namna ambayo iliwacha na sintofahamu watazamaji. Minong'ono ya kuwa Pogo alikuwa amempiga kwa uchawi mpinzani wake ilianza kusikika ndani ya ukumbi huo. Sauti ya Bokassa ikaendelea kusikika na kuwatia watu wasiwasi. Walilipia pesa nyingi ili kuona pambano la kukata na shoka na wala sio ile ambalo linataka kuisha kinamna hii. Nilikwambia kwamba eneo hatari ni lile. Sasa hivi akirudi atalinda sana koo lake. Kitafute kidole gumba kimoja na ukivunje. Kiota alimwambia Sango ambaye aliitikia huku akionekanika kuwa na kitu mdomoni na alikuwa anahitaji kutema. Kililetwa kisado ambacho alikuwa anataka kutema mate, alitema mate mazito yaliyochanganyikana na damu. Teke lililokuwa limepigwa kifuani liligusa vitu ndani ya mwili wake na kuleta madhara huko ndani. Mzee Lengo ambaye ndiye alikuwa ameshika kisado hicho alionekanika kuingiwa na wasiwasi. Upande wa Bokassa aliacha kukohoa kama ilivyokuwa hapo mwanzo, ni ishara kwamba angerudi ulingoni baada ya dakika 4 za kusimama kwa pambano hilo. Jitahidi kukwepa sana, baada ya raundi ya tatu atakuwa amechoka. Alafu pia jitahidi sana usidake mapigo yake. Unapodaka unamweka karibu zaidi, ni hatari sana hiyo. Kiota alitaka kuongea zaidi lakini Sango alitema mate tena mazito yaliyochanganyikana na damu. Hapasa wote wale waliogopa. Sango aliomba maji akanawa uso kisha alipanda tena ulingoni. Watu walikaa kimya, pambano halikuwa na kelele hili. Bokassa hivi sasa alikuwa amerudi akiwa na tazali na wala hata hakuwa na haraka ya kumaliza pambano kama ilivyokuwa raundi ya kwanza. Walizunguka tu juu ya ulingo huo kwa dakika nzima mpaka uwanja ukaanza kuguna. Ilikuwa ni kama wanaogopana hivi. Bokassa alikuja tena na ngumi zake mbili anazochanganya mikono kwa kasi sana. Hizi ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu aise. Sango alishapewa onyo kwamba hatakiwi kufumba macho wala kutikisa kope kwa sababu akifanya hivyo kungempelekea kaburini. Sango alipeleka mapigo mawili ya nguvu kwenye kifua cha Bokassa, moja lilipanguliwa lakini la pili likatua kwenye kifua hicho. Kilikuwa ni kigumu mfano wa mfuko wa sementi uliokuwa umeingia maji na kuganda. Bokassa alipeleka konde la nguvu usawa sikio la Sango. Sango pia alipeleka ngumi yake nzito kwenye mbavu changa ya mtu huyo. Maumivu makali waligawana. Sango alihisi miguu ilikuwa imeisha nguvu na muda wote angeweza kuteleza na kwenda chini. Aliyumba yumba huku akiwa anajitahidi kukaza macho ambayo alikuwa yalishajawa na ukungu, na aliona ukumbi ukiwa unazunguka kwa kasi sana. Kwa mbali alikuwa anasikia sauti ya mtu ikimwambia anakuja, anakuja. Sauti ya mtu huyo haikufika sawasawa kwenye masikio ya Sango. Alihisi maumivu makali sana kwenye mbavu zake baada ya kitu kizito na kama kina ncha kali hivi kutua hapo. Ilikuwa ni ngumi kutoka Bokassa. Alimpiga teke eneo hilo hilo. Sango akatema damu iliyokuwa imejaa mdomoni mwake baada ya ngumi ya pili. Ukumbi ulipuka kwa shangwe. Hicho ndicho watu walikuwa wanakitaka kukiona sasa. Wale waliompenda Pogo, hiki kilichokuwa kinatokea juu ya ulingo kilifanya mioyo yao kwenda mbio. Walimuona wakati akiwa anaenda chini mzima mzima. Hii ni baada ya miguu yake kuishiwa nguvu. Pogo alipokuwa amesimama alifumba macho na hakutaka kutazama ukatili ambao ulikuwa unaenda kutendeka juu ya ulingo huo. Bokassa alinyanyua mguu wake kwa nguvu na kumkanyaga Sango tumboni. Maumivu aliyoyapata Sango alitoa mpaka sauti ambayo iliupa ubaridi mwili wa Kiota. Sauti ya kengele ikigongwa kuashiria kuisha kwa raundi ya pili ikasikika, na Bokassa alichokifanya ni kumkanyaga kwa makusudi tena tumboni.
Ukumbi ulipiga shangwe kubwa sana. Sango akaendelea kutapika damu chini alipokuwa amelala. Kelele walizokuwa wanapiga watu zikamfanya Sango afumbue macho. Akiwa amelala hapo chini, alihisi tumbo lake ni kama lilikuwa limewekwa makaa ya moto. Kama angethubutu kula chochote kile muda mfupi kabla ya pambano hilo, basi chakula hicho kingetoka kwa njia yoyote ile. Nyanyuka Joji. Nyanyuka mwanaume, bado na safari ndefu sana ya maisha. Nyanyuka upambane. Alijiambia mwenyewe akipapasa chini kwa mikono yake, kisha akawa amegeuka na kulalia tumbo. Alijikuta akiwa amefunika uso kwenye damu zake mwenyewe. Alikaza mikono yake na kuinuka hapo chini. Ukumbi ulitulia baada ya kuona mtu anainuka. Mashabiki wachache waliompenda Pogo walisikika wakiwa wanamwambia kwamba ajikaze ashinde pambano hilo. Muda wa mapumziko ulikuwa umeisha. Bokasa alirudi kwa dharau na kumsogelea karibu kabisa Pogo na kumnusanusa kama mbwa. Mwili umeoza, unanuka kama maiti. Bokasa alimwambia Sango ambaye alikuwa amesimama anakusanya nguvu kimya kimya. Dharau kubwa zilizovuka mipaka. Bokasa alimpa uhuru Sango kuwa ampige kabla hajamrudisha mavumbini. Sango alianza kucheka na kuwashangaza watu wote ambao walikuwa hapo ukumbini hapo. Ni kama kipigo kilikuwa kimemchanganya eti. Kama utaweza kumaliza raundi ukiwa unaweza kusimama kwa miguu yako, basi nitakusamehe. Utarudi kwenu ukiwa mzima, lakini kama hutoweza basi nitakuachia jicho moja. Jicho moja nitaondoka nalo. Sango alimwambia Bokasa ambaye hakumuelewa. Sango alifungua kamba ngumu alizokuwa amefunga mikononi na miguuni. Hapa alikuwa anataka kumpiga kwa mfupa. Bokasa aliziona hizo ni mbwembwe zisizokuwa na maana yoyote ile kwake. Kazi ilianza. Bokasa aliruka teke la hewani. Sango alizunguka na kumpiga teke la nguvu tumboni Bokasa akiwa hewani. Alienda kutua chini ilipokuwa damu iliyokuwa ameitema Sango. Alishindwa kusimama, aliteleza na kutua kwa mgongo. Alijiokota kinyonge sana akiwa haamini namna alivyojibiwa. Sango hivi sasa alikuja yeye, alikaza mikono na kupeleka ngumi kali mfululizo. Bokasa hii kwake ilikuwa ni zahama. Alichokifanya ni kumvaa mwilini kijana huyo, wakaenda chini. Alishusha ngumi nzito kwa Sango lakini ilikwepwa, ikatua kwenye ubao ambao ulitoboka. Alipiga nyingine hivyo hivyo, Sango alikwepa na yenyewe pia ikazidi kutoboa ubao. Sango alikaza mwili wake na kujitoa kwenye mwili wa mtu huyo. Bokasa hivi sasa alikuwa anataka kutumia mabavu. Alikuja kwa kasi na Sango alizunguka na kumwekea kisigino. Bokasa alileta teke kwa nguvu zote na teke hilo liliishia tu kwenye kisigino cha Sango. Sauti ya mfupa ukivunjika ilitangulia kufika kwenye masikio ya Bokasa kabla mwili haujapata taarifa kwamba kuna sehemu pamevunjika. Bokasa alitahamaki kuona mguu wake umevunjika na vidole vyake vilikuwa vinagusa kwenye ugoko wake. I say, akiwa kwenye mshtuko huo, Sango alifanya kazi yake sasa. Alikaza mkono wake wa kushoto na kuupeleka moja kwa moja kwenye koo la Bokasa. Bokasa alikaa chini baada ya maumivu ya mguu huku akikohoa kifua kikavu na udenda mwingi ukimtoka. Sango alisimama akimtizama Bokasa ambaye alikuwa anatikisa kichwa akiwa haamini kilichomtokea ndani ya dakika moja tu. Kuvunjika kwake mguu katika namna ambayo watazamaji wenye mioyo miepesi walikuwa wamefunika sura zao ilikuwa inatosha kabisa kuonesha kila ishara kwamba pambano lilikuwa limeishia hapo. Bokasa aliweka mikono yake miwili kifuani kuashiria kwamba alikuwa ameshakubali mambo yaishe. Sango alipiga magoti na kukalia kisigino chake mbele ya Bokasa. Nisamehe sana kama nitakuwa nimekurudisha nyuma. Najua wewe kupigana ni kazi yako na majeraha haya uliyoyapata yatakufanya ukae nje kwa muda mrefu sana. Pole sana na usikate tamaa kwa wakati wote ambao utakuwa uko nje ya ulingo, usione kwamba mimi ni kama adui yako. Nimefuta maneno yangu niliyokuwa nimeyasema, nitakutoa jicho. Mimi ni daktari wa macho, hivyo siwezi kabisa kuharibu jicho lolote hapa duniani. Tutaonana wakati mwingine. Sango alimwambia Bokasa maneno hayo ambayo kwake aliona kama ni dhihaka. Sango alipoinuka na Bokasa aliinuka kwa mguu wake mmoja wa kulia kidundadunda na kutaka kumkaba Sango. Sango aligeuka akapiga goti na kuachia ngumi nzito kwenye tumbo la mtu huyo. Alishindwa kusimama kwani mguu mmoja ulimnyima stamina ya kuweza kusimama vizuri. Taratibu watu walianza kumzomea Bokasa kwa kushindwa kushinda pambano hilo. Sango alifanikisha familia ya mzee Mbane Duna kushinda tena pambano ndani ya Zwaduka. Heshima ya Pogo ilizidi kwenda juu hata wakati ambao hakupanda ulingoni. Wema anaotenda uliendelea kulipa zaidi na zaidi. Pambano lilikuwa limeisha na sasa Sango alikuwa ameshinda pambano lake la kwanza juu ya ulingo huo.
Turudi nchini Tanzania. Dr. Alois aliondoka nyumbani kwake akiendesha gari mwenyewe, hakutaka kuwa na mlinzi wala dereva kumwendesha usiku huo. Safari yake ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa Dr. Mariam anapoishi na binti zake wawili. Ilikuwa ajabu kwa mkurugenzi huyo kuonekanika akishuka na kujaza mafuta mwenyewe kwenye moja kati ya kituo cha mafuta jijini humo. Hakuwa na mlinzi hata mmoja. Wale waliokuwa wanamfahamu walishangaa sana kumuona akiendesha gari mwenyewe. Safari yake ya kusogea pembeni kidogo mwa jiji la Dazoli ilifika kikomo, na alipokuwa amepiga hodi kwenye geti kubwa la nyumba ya Dr. Mariam, walinzi watatu ambao ni maafisa wa usalama ambao walikuwa wako zamu kulinda nyumba hiyo kwa siku hiyo walifungua, na walipomwona ni Dr. Alois walipiga saruti alipokuwa ameshuka kwenye gari. Leo alikuwa mpole isivyo kwa kawaida. Dr. Mariam alimkaribisha ndani, na alipokuwa ameingia alikutana na surprise ya kukumbushwa ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear daddy. Happy birthday to you. Heri na heri ni waliimba wimbo huo huku akipiga makofi. Mabinti wawili wa rafiki yake kipenzi walimuita baba kwa upendo mkubwa sana ise. Aliandaliwa na keki kubwa iliyomuonesha kwamba alikuwa anatimiza miaka 34. Dr. Royce alishindwa tu kulia mbele za mabinti hao, ila mwili wake ulikuwa unasisimka kwa hisia kali alizokuwa anazipata kutoka kwenye tukio hilo. Familia ambayo ameifanyia unyama mkubwa ilikuwa inamlipa kwa upendo uliovuka mipaka. Siku hiyo ambayo ilianza ikiwa na uzito uliokuwa umemnyima raha, ilishakulishana keki na mabinti wa rafiki yake. Upendo alioonyeshwa hapo ulimsaulisha heka heka anazopewa na mtu anayemuongoza. Baada ya furaha hiyo aliingia kwenye gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Akiwa njiani, simu kutoka kwa 880 iliingia kwenye simu yake. Alipotaka kuipokea ilikata. Kupitia barua pepe alitumiwa jina la mtu aliyeitwa 26 Bones, yani mifupa 26. Mtu alitakiwa kufa ndani ya masaa 72 kutoka muda huu ambao Dr. Royce alikuwa amepewa jina na picha ya mwanaume huyo. Mtu mwenye jina la siri la kuitwa mifupa 26 ndiye mtu aliyekuwa amenunua mawani yaliyotumika kumuua rais. Hivi sasa na yeye alikuwa anatakiwa kuuliwa ili kutunza siri hiyo ambayo haitakiwi kuvuja. Je, yupo wapi mifupa 26 na je, ana taarifa ya kwamba watu wanataka kumfuta kwenye uso wa dunia? Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu hii msikilizaji ya 4 ya msimu wa pili. Mambo yanazidi kunoga na kuwa burudani zaidi katika simulizi ya dakika ya 98. George Daktari SR ndo mtunzi wa chuma hiki unachoenda kusikiliza. Director Owen ndiye ambaye niko nyuma mic kujuza nini kilijili katika simulizi ya ujasusi, upelelezi, mapigano na mambo kede wa kede. Nimefurahi sana kukuona leo ukiwa na furaha namna ile. Ni miaka mingi sana imepita sijakuona ukiwa na furaha kwa kiwango kile. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwako, pengine ndo sababu. Kama ni hivyo basi ningetamani kila siku ingelikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa ese. Na furaha huwaga haidumu sana kwa vitu vile ambavyo huwaga vinajirudia mara kwa mara. Na ndio maana ukishinda ubingwa mara nyingi mfululizo basi unakosa ile furaha ya kuwa bingwa. Ni kweli, lakini maumivu yanaweza kuja mara kwa mara na yanakuwa katika kiwango kile kile pia. Mwandishi Jipita Mazinge kwenye moja kati ya vitabu vyake ameandika furaha ni kama kuongezwa kitu hivi. Yaani unacho au huna, unaongezewa tu, na ndio maana nafsi inapata raha sana. Ila huzuni au maumivu ndani ya moyo ni kama kupunguziwa vitu. Anasema maumivu ni kama kuchonga kalamu. Kadri unavyozidi kuichonga inakuwa inazidi kupungua na mwisho wa siku hutokuwa nayo tena mikononi. Hivyo maumivu huanza kuwa makali kama urefu wa kalamu na mwisho hubakia patupu. Hakuna kitu ambacho utahisi ndani ya moyo wako wewe. Wasomaji wa vitabu mnajaa maarifa sana. Nitakiwa nijifunze kusoma vitabu na mimi bwana. Usiposoma vitabu unakosa kuishi kwenye moja kati ya ulimwengu mzuri sana. Ulimwengu wa vitabu wanakotupeleka waandishi ni sehemu tofauti kabisa. Miaka 5 sasa umewahi kufikiria kurudi kwenye kazi siku moja? Hilo halipo kwenye mawazo yangu. Kurudi kazini itakuwa ni sawa na kumsaliti mume wangu. Naweza kufanya mapenzi na mwanaume mwingine kutokana na haja ya mwili wangu, ila siwezi kurudi kazini. Sehemu ambayo iliyonipokonya furaha yangu. Leo hii George akirudi hapa akute naendelea na kazi. Unadhani nini ambacho atanifikiria? Si atadhani nilikuwa pamoja na watu ambao walikuwa wameharibu maisha yetu. Yote kwa yote, kazi inanikumbusha sana kuhusu George, na ndio maana nimehama tulipokuwa tunaishi. Nimekuja huku mbali kabisa. Nimewahamisha watoto shule. Nimeacha kila kitu ambacho kinaweza kunikumbusha kuhusu mume wangu. Kama nitaweza kujua alipo mume wako, je, utakwenda kumuona?
Kifungo changu kikiisha tu nitaanza harakati za kutaka kujua wapi alipo. Kikubwa ninachoombea tu abaki kuwa hai. Imebakia miaka 8 kwenye kifungo changu mimi, sio mengi sana. Imebakia miaka 8 sio mingi. Dr. Aloisi alikumbuka mazungumzo yake na shemeji yake. Alikuwa kwenye gari anarudi zake nyumbani majira ya usiku. Alifika nyumbani kwake na moja kwa moja alipitiliza ndani na kwenda bafuni kuoga. Alikuwa na masaa 72 ya kumtafuta mtu aliyekuwa anajiita Mifupa 26, na pia mtu huyo alikuwa anatakiwa kufa kwa sababu ishaonyesha kubaki kwake hai kungesababisha siri yao kuvuja. Basi bwana, uwanja wa ndege wa kimataifa wa B Olipa Madele, wanaume wawili wakiwa wanaongozana na bibi mmoja hivi walishuka kwenye Rezvan V8, na mmoja alizunguka nyuma na kushusha mabegi manne makubwa ambayo alikuwa nayo. Mwanaume huyo mwenye mwili mkubwa alipakia kwenye kitoroli na mara moja waliingia ndani ya uwanja huo. Mizigo hiyo ilikaguliwa haraka kisha walikaa kusubiri ndege kwa dakika 20 tu. Baada ya dakika 20 kupita walikuwa ndani ya ndege la shirika la nchi ya Kenya. Watu watatu, Mzabanga, Kibaumbuzi na bibi, walikuwa wanaenda jijini Nairobi kumfuata mtu muhimu kwenye harakati zao za kutaka kuwapata wahusika wa kifo cha Rais Mabelo Babu Nzimba Zozina. Safari hii ya ghafla ilitokea baada ya uchunguzi wa siku nzima juu ya mtu ambaye alitumwa kununua miwani iliyotumika kufanya mauaji. Walifanikiwa kumtambua na kujua wapi alipo kwa sasa. Safari yao ya kwenda Nairobi ilikuwa ina maana kubwa sana. Saa 1:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndege waliopanda ilitoka kwenye uwanja wa ndege kimataifa wa Jomo Kenyatta uliopo kilomita 18 kusini mashariki mwa jiji la Nairobi, kwenye mji mdogo uitwao Embakasi. Walishuka kwenye ndege baada ya ukaguzi, walipokewa na mwenyeji wao ambaye tayari alikuwa ameshawaandalia sehemu ya kufikia na kufanya mambo yao. Nyumba ilikuwa mtaa wa Makadara. Walifika na hawakuwa na muda wa kupoteza. Walifungua mabegi yao na kufunga mitambo kwa ajili ya bibi kufanya mambo yake. Wakiwa wameitrack simu ya mtu huyo, alionekanika usiku alikuwa yuko maeneo ya Buruburu kwenye baa moja hivi maarufu kwa jina la Seven Bob. Usiku hautakiwi kupita, tunatakiwa tufanye naye mazungumzo. Muda ndo huu, tunatakiwa kumfikia hapa hapa alipo hivi sasa. Tusisubiri aondoke hapa alafu tukapata shida tena namna ya kuweza kumpata. Tufanye hili jambo kwa hakika kwa sababu huyu mtu ana sifa ya kuwa na mbio kali sana za kukimbilia shimoni kama panya. Ikitokea kwamba ametangulia kutuona yeye, basi mchezo unaishia hapo. Ana sifa ya kupita kwenye mashimo na kuibukia nchi nyingine mbali kabisa. Hilo nalifahamu na ndio maana akapewa jina la Mifupa 26. Wanadai kwamba mwili wake ni laini sana, hivyo anapita mpaka kwenye matundu madogo kabisa ambayo huwezi kudhani kabisa kama anaweza kupita. Ayote kwa yote, huyu mtu anatakiwa kupatikana. Kama tutamkosa basi hatutakuwa na uwezo wa kuweza kuthibitisha kuwa ile miwani ndio iliyotumika kubeba sumu iliyokuwa imemuua rais. Na pia imani yangu mimi inaniambia kwamba huyu mtu anamjua vizuri sana huyo 880. Tukimpata yeye basi mjue fika tumeshavuka 50% ya kazi yetu. Mazungumzo yakaendelea wakati ambao Mzabanga na Kibaumbuzi walikuwa wanaweka sawa bastola. Walikuwa wanaenda kumteka mtu aliyekuwa anaitwa Mifupa 26, hivyo walikuwa wanatakiwa kuwa na silaha kama kuna lolote lilotokea. Mwenyeji alikuwa tayari kuwapeleka ulipo ukumbi wa starehe ulioitwa Seven Bob. Mzabanga na Kibaumbuzi walikaa nyuma huku bibi akikaa mbele kwenye gari. Mkononi alikuwa na kishikwambi kilichokuwa kinaonyesha eneo ilipo simu ya mtu ambaye anamtafuta. Tunatakiwa kuwa hatua moja mbele ya hawa watu. Wanaweza kushtuka na mwisho wa siku tukakosa kila kitu. Bibi aliongea huku macho yake yakiwa hapo kwenye kishikwambi, yani tablet. Mzabanga na Kibaumbuzi walikuwa kimya wakiwaza kazi ambayo ilikuwa iko mbele yao. Muda ulikuwa saa 5 usiku na vile ilikuwa ni siku ya mwisho wa wiki, basi kulikuwa kama kuna kucha hivi. Walifika mtaa Buruburu, eneo la starehe pekee lililokuwa limechangamka sana lilikuwa ni hilo linaloitwa Seven Bob. Walinzi waliwaonesha eneo ambalo walikuwa wanaweza kuegesha gari lao, huku mhudumu akiwa amefika hapo kwa ajili ya kuwapokea. Mwenyeji alishuka na kumfungulia mlango Mzabanga. Upande wa pili walishuka Kibaumbuzi na bibi. Mhudumu aliwakaribisha kwa bahasha watu hao. Walikaribia kwenye meza moja ambayo ilikuwa ipo kwenye eneo la bustani ya ukumbi huo. Usiku taa zenye rangi tofauti tofauti zinapamba sana eneo hilo.
Waliagiza pombe za kutosha na kujaza meza hiyo. Simu haipo mbali sana na kutoka hapa tulipo. Mmoja anatakiwa kwenda karibu kabisa na hiyo simu ili tumtambue kama ni yeye. Mzabanga alinyanyuka na kuingia ndani ya ukumbi wa eneo hilo. Palikuwa na taa chache na zile zenye rangi tofauti tofauti. Mbele ya macho yake aliuona mgongo wa mrembo mmoja ambaye alikuwa amekaa kaunta akiwa anakunywa pombe kali taratibu. Kutoka kwenye maelezo ya bibi, alikuwa anatakiwa kusogea alipo mrembo huyo. Ndani ya mkoba uliokuwa pembeni yake ndipo ilipokuwepo simu ya mtu aliyekuwa anajiita Mifupa 26. Alisogea na kumsalimia huku akiwa anacheka tabasamu pana usoni mwake. Mrembo huyo ambaye kwa mavazi tu aliyokuwa amevaa ilikuwa ni ishara tosha kwamba alikuwa kazini anatafuta mteja. Alimtizama kwa dharau Mzabanga, akamtazama kuanzia kiatu alichokuwa amevaa mpaka kichwani, kisha akaanzia tena kichwani mpaka chini. Waswahili wanapenda kutumia neno alimpandisha na kumshusha. Wakati binti huyo akisambaza dharau, Mzabanga alikuwa anakumbuka enzi zake ambazo alikuwa anapenda sana kwenda buchani kununua nyama. Simu ipo kwenye huo mkoba, muoneshe hiyo picha. Bibi alimwambia moja kwa moja Mzabanga kupitia kifaa cha mawasiliano. Mzabanga alitoa simu yake na kumuonesha picha hiyo mwanamke huyo ambaye hakuonekanika kushtuka. Na kuuliza tena, namfahamu huyu mtu? Mzabanga alirudia swali lake huku akiwa makini sana kuzungusha macho yake. Mwanamke huyo aliendelea kunywa pombe kwa dharau. Kwa kasi Mzabanga alitaka kukwapua mkoba wa mwanamke huyo. Mkono wake ulipanguliwa kisha kiti kirefu cha kama kalia kilipigwa teke. Akadondoka na kubilika mgongo wake. Kijana ambaye alikuwa yupo kaunta hapo aliluka na kurusha mateke mawili kwa nguvu, yaliishia kwenye mikono ya Mzabanga. Nisikilize, sija hapa kwa ugomvi na nyie. Nachotaka hapa ni hiyo simu tu ambayo ipo kwenye mkoba wa huyo dada. Mzabanga aliongea kunyosha mkono juu baada ya kuona kijana huyo alikuwa ameingilia ugomvi. Alikuwa ni kama anachelewa na angesababisha ugomvi ambao asingeweza kupambana nao. Kijana akapeleka mkono nyuma na kuchuma bastola kwa kasi. Mzabanga aliruka na kuzuia mkono wa kijana huyo usinyoke kwake. Pa pa pa. Sauti ya bastola ikawashtua watu kwenye eneo hilo. Risasi zote zilienda chini na Mzabanga alimpiga teke zito shingoni. Mhudumu huyo alijibamiza chini kisha alisikia sauti ya mkono wake ukivunjika mara mbili. Mzabanga alisimama kwa kasi na kumgeukia mwanamke ambaye bado alikuwa anakunywa pombe bila wasiwasi. Walinzi wa eneo hilo walikuwa wanataka kuingia ndani ya ukumbi huo, lakini mlangoni alishasimama kibaombozi. Alikuwa kigobole lake na kuwazuia watu hao. Ndani ilisikika sauti ya mhudumu akiomba msaada baada ya mkono wake kuvunjwa mara mbili na Mzabanga. Mzabanga alikuwa anataka kusogea karibu na binti huyo, ilitupwa glasi ya pombe ikija usawa uso wake. Aliikwepa lakini ilimgusa kidogo shavuni. Alishuka kwenye kiti hicho na kurusha teke kwenda kwa Mzabanga. Mzabanga alibonyea chini akazunguka na kumchapa mtama mguu uliokuwa umebakia chini. Alitaka kunyanyuka lakini Mzabanga alishamuwahi. Alikuwa anatazamana na bastola ambayo ilikuwa iko mikononi mwa Mzabanga. Ulipata wapi hiyo simu? Au mwenye nayo yuko wapi? Niliiba juzi na sijafanikiwa kuizima mpaka leo. Unaweza kutupeleka alipo mwenye nayo? Naweza kufanya hivyo, niachie tu maisha yangu. Inuka twende. Mzabanga alimwambia binti huyo ambaye kwa sasa hakuonekanika kama mrembo, alionekana kama mtu wa kazi. Mzabanga alivua koti la suti na kumpa avae. Jistiri kidogo kwa sababu umeacha mwili wako wazi mpaka umepitiliza. Mzabanga alimpatia koti binti huyo ambaye alishangaa kuona wema unatendeka katikati ya harakati kama hizo. Umenipa kwa moyo mmoja au kuna kilichokushawishi? Aliongea binti huyo akiwa anatikisa makalio yake kumtamanisha Mzabanga ambaye hakutaka kuyatupia macho. Wanaume tuna udhaifu wetu bwana, ambao tukicheza kidogo tu tunapotea. Hivyo Mzabanga alikuwa makini na hilo jambo. Walitoka nje ya ukumbi huo na kukuta walinzi wa eneo hilo wakiwa wamesimama mbali baada ya kibaumbuzi kutoa gobole lake. Waliingia kwenye gari na mwanamke huyo kisha wakamefuata alichokuwa nakisema ili kwenda alipo 26 Bones, yani mifupa 26. Tukirudi kule nchini alikokuwepo Sango, ushindi wa Sango juu ya ulingo wa Zwaduka ulikuwa na maana kubwa sana kwa familia mzee Mbane Duna Kazingo Zongazizo. Sio kwa familia hiyo tu, hata kwa Sango mwenyewe ushindi huo ulikuwa na maana kubwa mno. Japokuwa alikuwa hapo kwenye mwili wa Pogo, ila alijua hiki alichokifanya kitaishi kwenye maisha ya watu hao kwa miaka na miaka. Nitakupa dadangu, ameonekana kukupenda sana, Pogo alimwambia Sango kwa anamkumbatia kwa furaha kubwa. Mzee Lengo ambaye alikuwa anacheza na kuzunguka Hakuwa na uwezo wa kuweza kueleza furaha yake zaidi ya kucheza ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye ukumbi huo. Ili pambano umeshinda kwa imani kubwa sana. Maana upo wakati ambao nilikuwa nahisi maisha yako yamefika mwisho. Kiota alimwambia Sango ambaye bado hakuwa amezungumza chochote kile zaidi ya kuwashangaa tu watu hao waliokuwa wanamshangilia. Najihisi maumivu makali sana kifuani. Nahisi nitakuwa nimepata majeraha makubwa sana. Sango aliongea kwa akiwa anaongoza njia kurudi kwenye chumba cha maandalizi. Kabla hajafika chumba hicho alianza kuhisi mbele anaona kiza. Alijaribu kugusa ukuta lakini ukuta ukamkataa. Alijikuta anataka kwenda chini lakini Kiota kamdaka. Alimtizama shingoni, mishipa yake ya damu ilikuwa imevimba kama mtu ambaye amefungwa mahali kwenye mwili wake ilipatikana mshipa. Unaelewa hii hali? Kiota kauliza kwa Mzee Lengo huku akiwa anamtizama usoni. Mzee Lengo alitikisa kichwa kuashiria anaifahamu hiyo hali. Waliingia kwenye chumba cha maandalizi, walibeba vitu vyao na kuingia ndani ya gari. Safari ya kurudi Iwado ilianza haraka sana. Hali ya Sango ilitishia amani kwani mwili wake mzima ulikuwa na mishipa ya damu iliyokuwa imevimba kama inataka kupasuka. Mzee Lengo kaendesha gari kwa kasi sana ili kuwahi nyumbani ambako Sango angeweza kupata tiba. Baada ya furaha kubwa ya ushindi, hivi sasa walikuwa hapo kwenye wasiwasi na hofu kubwa ya kumpoteza Sango. Je, watafanikiwa kufika mtu akiwa salama? Au je, nini ambacho kinafanyika kuokoa maisha ya Sango aliye kwenye mwili wa Pogo? Bado tupo katika sehemu hii, tunaendelea msikilizaji kujua nini kiliendelea zaidi. Unaambiwa kwamba msikilizaji, Mzee Lengo aliendesha gari kwa kasi kubwa sana wakati akirudi jijini Bangui. Kila mmoja alikuwa kimya ndani ya gari hiyo wakati ambao mwili wa Pogo uliokuwa na roho ya Sango ukiwa umefunikwa kwa shuka ndani ya gari. Dereva alionekana akitetemeka mikono yake, aliogopa sana kilichokuwa kinaweza kutokea mbele yao kwenye siku hiyo. Pogo alikuwa kimya alipoonekanika kuzidiwa na mawazo juu ya nini ambacho kimemtokea mwenzake. Gari liliingia jijini Bangui saa 8 usiku na sasa ilikuwa inakatiza mitaa kuelekea mtaa wa Iwado. Watu walikuwa bado wapo macho kungoja kuona kama bingwa huyo angewahi kurudi siku hiyo. Tofauti na siku zote, leo gari iliwapita kwa kasi na kuacha na maswali, kuna nini? Breki ya kwanza ya Mzee Lengo ilikuwa ni nyumbani. Wanawake na watoto waliambiwa kwamba waingie kwenye vyumba vyao kwa sababu hapakuwa na walichokuwa wanataka kukiona. Ililetwa mikeka na haraka sana Sango alikuwa ameviringishwa kwenye mikeka hiyo na kupelekwa ndani kwa ajili ya matibabu zaidi. Mzee Lengo alitoka wasiwasi kuwahi kumfuata mganga ambaye aliishi maeneo ya jirani na nyumbani hapo. Furaha ya kushinda pambano haikudumu, hasa wakati ambao walikuwa wanahangaika kuokoa maisha ya Sango. Watu walikuwa kimya kwenye vyumba vyao wakati wakiwa wanamsubiri mganga aje ili kutoa msaada. Mganga alifika haraka na kuanza kutoa tiba kwa Sango ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Baada ya kumkagua, alifungua kifurushi chake alichokuwa nacho, kilikuwa na dawa na vifaa tiba vya jadi. Alimchoma na miba ya samaki kwenye mshipa ya damu iliyokuwa imevimba sana. Mwili ulianza kupungua taratibu na kuwapa matumaini wale waliokuwa wamekaa karibu yake. Mganga kaendelea na kumnywesha dawa Sango. Alikaa dakika moja na kuanza kutapika. Alitapika damu nyeusi ambayo ilionekanika kama ilikuwa na sumu nyingi sana. Mzee Lengo alionekanika kusikitishwa sana na jambo hilo, wakati ukumbini pale watu wakihisi kwamba Sango amempiga Bokasa kwa uchawi, kumbe Bokasa ndiye ambaye alikuwa amefanya michezo hiyo. Mguu ulipokuwa umenigusa kifuani ulikuwa na sumu nyingi sana ambayo ilikuwa imewekwa kwenye nyoka uchawi. Lengo lilikuwa ni kumlegeza mpinzani kidogo kidogo tu walipokuwa hapo kwenye pambano, lakini akajikuta akiwa anatumia nguvu kubwa sana kukandamiza ule mguu. Mngechelewa kidogo tu alikuwa anapoteza milango yote ya fahamu. Mmejitahidi sana kuwahi. Hapa kilichobaki ni kupumzika tu, na baada ya hapo ataweza kuwa sawa na kurudi kwenye hali yake kawaida. Mganga aliongea maneno hayo mbele ya Kiota, Pogo na Mzee Lengo ambao wote kwa pamoja walimshukuru sana kwa msaada wake. Sango alihitaji muda wa kupumzika wakati ambao Pogo na Kiota walikuwa wanavuta mkeka na kupumzika ndani ya chumba hicho hicho. Mzee Lengo akiwa na begi la pesa walizokuwa wameshinda kwenye pambano hilo, aliingia nazo chumbani kwenda kuhesabu. Walikuwa wamepata kiasi kikubwa cha pesa, pesa ambayo haikupatikana kirahisi. Kwa jinsi ilivyokuwa imesimuliwa maisha yake ya zamani na haya maisha anayopitia hivi sasa, Binadamu kweli wakati tunapitia mambo mengi sana, mpaka mengine inatisha hata kuyasema. Kiota alimwambia Pogo chini walipokuwa wamelala wakitafuta usingizi. Pogo alitabasamu kwa kijaribu kujifunika, maana alikuwa ameshaanza kuhisi baridi. Milima na mabonde ya maisha inatisha sana kuitizama, kushinda hata milima na mabonde ambayo yanakuwa yanaonekana kwa macho. Kama tungelikuwa tunasimama mahali na kuoneshwa mapito yetu tunavyotakiwa kupita, basi watu wengi wangelikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu achukue roho zao mapema sana. Nafikiri asubuhi iliyokuwa ameamka na mkeo angeonyeshwa kuwa haya yote ndio ambayo anatakiwa kuyapitia, unadhani nini ambacho angefanya? Angeomba mapumziko ya milele. Sio rahisi kutoka kwa mtu uliyezoea maisha ya kawaida tu mpaka kuja kuwa mtu mwenye maisha yenye heka heka nyingi sana. Tupumzike bwana. Tutakapokuwa kumekucha tunatakiwa kuweza kurudi gerezani. Kiota alimwambia Pogo kwa akijifunika ili kupata usingizi. Ghafla Sango aligeukia upande wa pili, kitendo ambacho kiliwashtua lakini kiliwapa matumaini makubwa kwamba asubuhi anaweza kuwa sawa kabisa. Usiku wa pambano la Pogo na Boxer ulikuwa umeisha katika mazingira ya namna hiyo ambayo nimeshakusimulia kwa uzuri wake kabisa. Nyumbani kwa Dr. Mariam alifika mgeni asubuhi ya siku hiyo. Mwenyeji alikuwa bado yupo chumbani kwake. Msaidizi wa kazi za ndani alimfuata na kumpa taarifa kuwa kuna mgeni ambaye amefika nyumbani hapo. Alifanya haraka kujiweka vizuri kisha alitoka kwenda kumtizama ni nani ambaye alikuwa amewahi kufika nyumbani kwake. Mgeni alikuwa ameshakaribishwa kwenye kiti kilichokuwa eneo la bustani ya maua ya nyumba hiyo. Moyo wake ulilipuka kwa hofu baada ya kugundua mgeni wake alikuwa ni mke wa marehemu Mabelo Babu Nziba Zozina. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kuonana na mtu huyo baada ya kashfa ya muda mrefu ya Dr. Mariam na mumewe kuhusika kwenye kifo cha Rais Mabelo Babu Nziba Zozina. Alijikaza na kuachia tabasamu walipokuwa wametazamana. Walizokata kumkagua Dr. Mariam, lakini mjane huyo aliwakataza. Karibu sana. Nilihamia baada ya kuona kule nilikokuwa nakaa kila kitu kilikuwa kinanikumbusha tu kuhusu mume wangu. Nilihisi kwamba ningepitia kipindi kigumu sana. Dr. Mariam akaenda kwenye mada moja kwa moja bila hata ya salamu. Mgeni wake alitikisa kichwa kuonekanika kusikitisha na jambo hilo. Ndivyo ilivyo mkipendana na mkatengana kwenye umri wa ujana. Kumbukumbu zile ambazo mnafanya ndio kitu ambacho kinachokuwa kinatesa sana. Usipokuwa makini, kumbukumbu zinaweza kukupokonya kabisa uhai. Niliambiwa kwamba unapata tabu kula, nikaona ni wakati sahihi wa mimi kuja hapo kutembelea. Unaposikia mtu anapata tabu kula, hiyo ni dalili mbaya sana kwa afya ya mwanadamu. Bi Mary Mabelo Babu Nziba Zozina aliongea kwa akitazama mwili wa Dr. Mariam. Licha ya kuwa na asili ya Kiarabu aliyokuwa amepata kwa baba yake, hali aliyokuwa anaipitia ilimpokonya muonekano mzuri aliyokuwa nao. Hivi sasa rangi ya ngozi yake haikuwa ile ya hali ya mwanzo ya kuvutia macho kwa kile alikuwa anamtazama. Uzuri wa asili haupotei, ila kiukweli huzuni na mawazo vilijua kuutafuna uzuri wa Dr. Mariam. Nimesahau hata lini ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kwangu kutengeneza nywele zangu. Sina kumbukumbu nzuri, nilikuwa natamani mafuta mazuri ya kupaka. Namna jinsi nilivyofubaa, hata umri wangu kwa sasa hivi unaonekana ni mkubwa sana. Kama mume wangu atafufuka leo, anaweza asiweze kabisa kunikumbuka. Dr. Mariam aliongea akitazama mikono yake. Na hilo ndilo ambalo linileta hapa. Nakumbuka siku ya kwanza wakati napewa taarifa za kile kilichompata mume wangu, niliwachukia sana wewe na mumeo. Nikaona ni watu ambao ni wabaya sana. Niliamini kwamba mmetumika tu kufanya yale mauaji, ila wapo wahusika wenyewe. Nilitamani mteseke sana mpaka mseme ni nani yupo nyuma yenu. Nilipoambiwa mmegoma kusema chochote kile, nilitamani sana mfe kifo kibaya sana. Yaani hivyo ndivyo ninavyotakiwa kuendelea kutuona hadi sasa hivi. Mimi na mume wangu tumezima mshumaa ambao ulikuwa unaangaza mwanga kwenye maisha ya watu wengine, tena wengi sana. Tumeacha kiza kwenye maisha ya watu wengi sana ambao walikuwa wanamtegemea sana mmeo. Mimi na mume wangu watu wanatuona kwamba ni kama magaidi ambao tumejificha kwenye wema tuliokuwa tunaufanya kwenye maisha yetu. Dr. Mariam akaongea akitazama chini, ni wazi alikuwa anasema maneno hayo huku akiwa anakumbuka kitu kichwani kwake. Hapana, huna haja ya kusema maneno hayo. Watu wasiojua ukweli kuhusu kifo cha mume wangu ndio wanaotakiwa kuona wanakuona hivyo. Mimi kwa sasa hivi nakuona tofauti na mwanzo sana kabisa tena. Bi Mary Mabelo Babu Nziba Zozina alimwambia huku akiwa anamgusa begani. Dr. Mariam alilazimisha tabasamu tena kwenye uso wake.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha ukabadili mtazamo wako kwenye jambo hilo? Siku moja nilioneshwa namna ambavyo wewe hapo na mume wako mlikuwa mnateswa sana huko kwenye vibao vya mateso. Hapo ndipo nilipokuwa nimebadili mtazamo wangu. Niliingiwa na huruma na ile chuki ikaniondoka sasa. Niliweza kugundua kwamba wewe na mume wako kile kitu mlikuwa mmesukumiwa tu na hamkuwa hata na taarifa nacho. Moyo unapokuwa na chuki juu ya mtu fulani huwezi kukitazama kitu katika muonekano wake halisi. Toka hapo nimeweza kugundua kwamba waliomuua mume wangu wapo na sio nyie. Binadamu tunatesana sana sisi wenyewe kwa wenyewe, japo mambo mengi waga tunakuwa tunamsingizia shetani, ila kiukweli kabisa sisi binadamu tunakandamizana sana wenyewe kwa wenyewe. Yamepita hayo. Nimekuja hapa kukukumbusha kwamba unatakiwa kula na kujitunza, ipo siku mume atarudi. Hatakiwi kukuta ukiwa upo kwenye hali kama hii. Unatakiwa kuwa ni mwenye hali nzuri. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwake. Inawezekana huko aliko anapambana usiku na mchana ili aweze kurudi kwa ajili yako wewe. Usikae namna hii eti. Hivyo bado nadhani kwamba George bado yupo hai. George yupo hai. Japo sijui yupo upande gani wa dunia hii, ila nina imani kabisa kwamba yuko hai na hawezi kabisa kukata tamaa ya kurudi nyumbani siku moja. Kila siku fanya maandalizi ili siku akirudi asikute ulikuwa umeshamkatia tamaa. Angelikuwa hai angelikuwa amesharudi. Miaka 5 imeshapita hivi sasa. Hakuna hata nukta moja ya taarifa zake huko aliko, anaendeleaje. Hisia zangu zinaniambia kwamba kuna mahali walimzika mzima mzima. Kama hawakumzika basi walimtosa baharini akapoteza maisha. Angekuwa hai angekuwa amesharudi. Miaka 5 imeshapita hivi sasa. Hakuna hata nukta moja ya taarifa zake huko aliko kwamba anaendeleaje. Hisia zangu zinaniambia kwamba kuna mahali walimzika mzima mzima. Kama hawakumzika basi walikuwa wamemtosa baharini akapoteza maisha. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Ipo siku mume atarudi tu nyumbani na ukweli wote utakuwa hadharani. Namwomba Mwenyezi Mungu aniweke hai mpaka umri ambao kifo cha mume wangu ukweli wake utajulikana. Na ili ukweli ujulikane, mumeo anatakiwa kurudi nyumbani akiwa mzima. Wewe unaogopa nini wakati vita bado mbichi kabisa hii? Umejua sana namna nzuri ya kuweza kunipa moyo. Je, wewe unadhani kwamba nani ambaye amehusika na mauaji ya mumeo? Sina hisia za namna hiyo kwa mtu yoyote yule. Ila naamini ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana. Mume wangu afya yake ilikuwa inachunguzwa zaidi ya mara 20 kwa siku. Ana jopo la madaktari 13 ambao walikuwa wanamsimamia afya yake. Ana watu wa saikolojia, ana watu wa kumlinda mpaka akiwa amelala. Chakula anachotakiwa kula kinasimamiwa vizuri sana. Lakini bado mtu akapata nafasi ya kumpa sumu ambayo ilimuua taratibu. Unadhani kwamba huyo mtu atakuwa na nguvu kiasi gani? Bi Mary Mabelo Babu Nziba Zozina alimwambia Dr. Mariam na kumshtua sana kwa taarifa hiyo. Alikaa vizuri na kumsikiliza zaidi. Wewe na mumeo hamkuhusika kwenye mauaji ya mume wangu. Mume wangu alikufa kabla hata hajafika kwenye geti la hospitali yenu. Na ndio maana mlilazimishwa kufanya upasuaji asubuhi ile mkiwa hamfahamu nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Wapo watu ambao walikuwa wamehusika na jambo lile, na ipo siku Mungu atawaumbua tu. Hata kama miaka itapita mingi, kifo cha mume wangu ukweli wake utatoka hadharani siku moja. Siku ambayo kila kitu kitakuwa wazi. Watu watakusamehe wewe na mumeo na mtapewa pole na pongezi nyingi sana kwa kuweza kupita kwenye bonde hili ambalo wanadamu wengi sana wameshindwa kulipita. Kula vizuri, pata muda wa kulala, kwa wale watoto wako, kila kitu kitakuwa sawa tu siku moja. Bi Mary Mabelo Babu Nziba Zozina alimpa moyo Dr. Mariam huku akiwa amemfunulia siri kuwa Rais Mabelo Babu Nziba Zozina alikufa kwa kupewa sumu ambayo ilikuwa inamuua taratibu. Walizungumza mambo mengi sana asubuhi hiyo. Miaka 5 ya kuishi kwenye shimo la kutokujua ukweli kuhusu ni namna gani rais alikuwa amefia kwenye kile kitanda cha upasuaji uliishia hapa kwa Dr. Mariam. Hofu kubwa ilikuwa ndani ya moyo wake baada ya kugundua kwamba waliofanya hivyo ni watu wenye mamlaka. Mazungumzo hayo yalifika tamati na mjane huyo wa rais alipata kuondoka nyumbani kwa Dr. Mariam akimwacha na binti Herie. Tukienda upande wa Dr. Royce, alifika uwanja wa ndege na kuwapokea vijana wawili ambao walikuwa wameingia nchini Tanzania kwa ajili ya kumuua mtu aliyekuwa anaitwa Mifupa 26. Vijana hao wawili ambao ni wauaji hatari walikuwa wamekuja nchini humo kutimiza kazi waliokuwa wamepewa na Mr. 880.
Kuanzia sasa hivi mtu yeyote yule ambaye ataonekanika kutokuwa na msimamo juu ya kile ambacho tulikubaliana tutamuondoa. Haiwezekani miaka 5 tu hii watu wameshindwa kabisa kutunza siri, wakati kuna watu tumefukia siri za miaka mingi sana kwenye vifua vyetu na maisha yanaendelea. Vijana hao nimekupa watumie kumpoteza huyo mtu haraka iwezekanavyo. Sauti ya mzee mmoja kutoka upande wa pili wa simu ilisikika sikioni mwa Dr. Royce. Mzee huyo alionekanika kutokuwa hata na chembe ya huruma. Kama ambavyo wewe umekuwa ukiua mbu wanaojaribu kujipenyeza kwenye chandarua chako, ndivyo ambavyo yeye alikuwa anawapukutisha watu ambao walikuwa wanashindwa kutunza siri. Mtu alijiita mifupa 26 alikuwa anatakiwa kufa ndani ya masaa 24 pekee. Watu wakifanya kazi hiyo walikuwa wamefika nchini Tanzania na muda huu walikuwa hapo kwenye gari wakielekea nyumbani kwa Dr. Royce. Walifika nyumbani kwa Dr. Royce wakashangazwa na idadi ya walinzi aliyokuwa nayo kijana huyo. Walikuja tu nchini humo lakini hawakujua chochote kile kuhusu Dr. Royce. Hawakujua kama ndiye alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la nchi hiyo. Aliwapa chumba cha maandalizi vijana hao wawili ambao walionekanika kuwa ni wauaji hatari sana. Walifungua mabegi yao haraka, kisha mmoja alionekanika kuwa na picha ya 26 Bones, yani mifupa 26 kwenye laptop yake. Walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudukua taarifa. Masaa mawili tu yalimtosha Amadou Dikembe kupata taarifa za wapi alipo 26 Bones. Taarifa zilionyesha mtu alifanya mawasiliano ya mwisho akiwa ndani ya eneo la shule ya sekondari ya Mtakatifu Anton. Yupo jijini Nairobi. Mawasiliano yake ya simu yanaonekanika kufanyika sana kwenye hili eneo. Amadou Dikembe alimwambia mwenzake Seifu Kidunyari. Alisogea kutazama namna jinsi mwenzake alivyofanikiwa kunasa mawasiliano ya mwisho mtu huyo. Tufuatilie kamera za maduka ya karibu na eneo hilo tuweze kupata picha zake akiwa anaingia na kutoka dukani. Hayo tunatakiwa kwenda kuyafanya huko huko. Mwambie huyo mtu wako sisi tunaondoka na kwenda Nairobi kufanya kazi iliyotuleta huku kwenye nchi za nje huko. Amadou Dikembe alimwambia Sefu Kidunyari ambaye angeweza kuzungumza na Kiingereza na Dr. Royce. Alimpa taarifa kwamba wao walikuwa wanaelekea Nairobi kwa ajili ya kufanya kazi yao. Dr. Royce hakuwa na pingamizi. Aliwarudisha tena uwanja wa ndege na baada ya masaa 4 walikuwa hapo kwenye ndege kwenda jijini Nairobi kwa ajili ya kufanya kazi waliokuwa wamepewa na mzee yule katili. Mifupa 26 alikuwa yupo kwenye hatari kubwa sana ya kupoteza maisha. Watu waliokuwa wametumwa kuchukua maisha yake walitua na ndege jijini Nairobi. Kama ambavyo walivyo watu wengi wanaofanya shughuli haramu na za uhalifu kupenda sana kufanya starehe, ndivyo ilivyokuwa kwa mkemia Kelvin Mbena. Alikuwa anapenda sana starehe. Mkemia Kelvin Mbena alikuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana kwenye mambo ya kemikali, lakini hakutaka kuitumia elimu hiyo kuchapa kazi na kujitengenezea pesa safi. Kulikuwa na viwanda vingi ambavyo vilikuwa vinatamani uwezo wake, lakini alikuwa anatupilia mbali ofa zao. Mkemia huyo alinogewa na pesa haramu alizozipata kwa kuuza sumu na vifaa vyenye sumu kali vilivyokuwa vinaenda kutumika kufanya mauaji. Hiyo ndio kazi ambayo ilimpa kiburi mkemia huyo, akawa na uwezo wa kutoka nchini kwake na kwenda kujichimbia nchini Kenya, akifunua matumizi kwenye kumbi za starehe ndogo ndogo kila kiza kilipokuwa kinaingia. Pombe na wanawake vilikuwa kwenye ratiba yake ya kila siku. Alikuwa na uwezo wa kumaliza siku nzima akiwa hajala, ila sio akose kunywa pombe na kufanya mapenzi na mwanamke. Mkemia Kelvin Mbena ndiye mtu ambaye alikuwa akijiita mifupa 26, na hiyo ni kutokana na sifa yake ya kuwa mwili wake haukuwa na mifupa mingi. Alidai mwili wake haukuwa na mifupa mingi kutokana na kuwa na uwezo wa kupenya sehemu ndogo ambazo watu wengine walikuwa hawezi kupita. Mifupa 26 alijulikana kwenye ulimwengu wa kiza kwa jina lake hilo. Aliogopwa sana na pia kwa sababu muda wote alikuwa anatembea na silaha zake hizo hatari kwenye mwili wa binadamu. Usiku alikuwa amekaa mahali na binti ambaye alikuwa anataka kwenda kuponda naye raha. Alimwona mrembo ambaye alikuwa amemwibia simu siku mbili zilizopita akifika kaunta ya eneo hilo, na alikuwa amekuja kunywa kidogo na kupata mwanamke wa kulala naye. Kidali ambaye ni mlinzi wake alikuwa amekaa kwenye kiza kidogo. Alitaka kumtuma Kidali akamkamate mwanamke huyo, lakini alisimama mwenyewe na kwenda alipokuwa amesimama mwanamke huyo. Mwanamke huyo alipomuona 26 Bones alitaka kukimbia, lakini alishikwa mkono kwa nguvu akapigwa vibao viwili vikali vya uso na kumfanya kutulia. Iko wapi simu yangu? Nataka simu yangu, msema haraka. Umepeleka wapi simu yangu wewe? Mwizi mkubwa wewe. 26 Bones aliongea kwa hasira huku akiwa anamkunja binti huyo. Binti wa watu aliingiza mkono mfukoni na kumpatia simu. Alimchapa ngumi ya pua kisha akapokea simu hiyo na kuitazama.
Kama ilikuwa salama. Mwanamke huyo hapo chini alipokuwa ameanguka alianza kucheka na kumshtua sana 26 Bones. Alikuwa amechelewa kushtukia mchezo. Aliwaona watu wawili wakiwa wanakuja kwa kasi upande wa Kidali. Aliinuka kwenye kiti na kutaka kuja kutoa msaada kwa tajiri yake. Aise Mzabanga kwa kasi alichoma bastola lake na kumchapa risasi mbili kwenye goti la mguu wa kulia. Kidali akaenda chini na kupiga kelele. Watu wachache ambao walikuwa eneo hilo walikimbia baada ya kuona gobole la kibao mbuzi. 26 Bones alinyosha mikono juu baada ya kuona watu hao wawili walikuwa wamemfikia na walikuwa na silaha nzito kama hizo. Umepumzika kwa muda mrefu sana. Tunaweza kwenda kufanya kazi hivi sasa? Bibi alimwambia Bwana Mifupa 26 ambaye alishangaa kumuona bibi huyo kuwa mtu wa kazi kama hizo. Kidari alijitahidi kunyanyuka pale chini na kumvaa Mzabanga. Alipiga mahesabu mabaya aise kwamba anaweza kumzoa mtu huyo, lakini haikuwa hivyo. Mzabanga alikuwa na nguvu miguuni sivyo kawaida. Alikita miguu yake kisha kama mbenua Kidari na mwili wake mkubwa ukatua chini kama gunia la nafaka. Alimchapa risasi mbili akivunja mfupa mmoja wa mkono wa kushoto. Hapo Kidali alipiga kelele kuomba msaada. Wakati wa fujo hizo 26 Bones alikuwa anataka kutikisika, lakini Kibambuzi alimuonya asifanye chochote kile, asimame hivyo hivyo. Kama kitikisika basi bunduki hiyo itamfanya kitu hamna. Mzabanga alimpiga pingu 26 Bones kisha alivaa glove mikononi mwake. Alianza kumvua miwani kisha akamkagua kichwani, akamkuta alikuwa na pini ndogo hivi ambayo aliitoa taratibu sana. Alimkagua masikioni na puani. Kwenye pua moja alikuwa na kidonge maalum hivi. Alikuwa ni mtu hatari kweli kweli. Muda wote aliokaa hapo alikuwa anapumua kwa pua moja. Mdomoni alimtoa meno matatu. 26 Bones alisikitika sana baada ya kugundua hao watu walikuwa wanajua mpaka meno yake matatu ambayo alikuwa anayatumia kama silaha. Mkono uliingia kwenye sehemu za siri. 26 Bones alikuwa amevaa chupi ambayo ilikuwa inambana sana. Huko chini sasa Mzabanga alitoa sigara. Hizi hazikuwa sigara za kawaida mzee. Ndani yake zilikuwa zina sumu kali mno. Zinatumika pale wanapotaka kumuua mtumiaji wa sigara. Wanachanganya na sigara za kawaida. Mvutaji anaingia kwenye 18 zao, akivuta tu habari yake inaishia hapo. Walimvua viatu na shati, wakatoa cheni shingoni. Kwenye kidani cha cheni hiyo kulikuwa kuna sumu nyingine. Yaani mwili wa mtu huyu ulikuwa umejaa sumu zaidi ya nyoka aina ya koboko mweusi. Hapo sasa walikuwa tayari kuondoka naye. Vitu hivyo vyote walimwekea kwenye mfuko. Sisi tunakufahamu kwamba hizi pingu kwako ni kazi nyepesi sana kutoa. Hivyo tunakufunga waya huu hapa. Ukijitikisa tu unakukata. Hivyo wewe mtulivu sana. Bibi alimwambia 26 Bones ambaye hakuacha kuwashangaa watu hao ambao hakuwahi kuwaona hata siku moja, ila walikuja kumtisha namna ambavyo walikuwa wanamjua kwa kila kitu. Kwa watu wengine walimuona kama yupo kawaida, ila hakuwa kawaida hata kidogo. Na baada ya kumfunga mikono na miguu walimweka kwenye buti la gari kisha akaondoka eneo hilo kwa kasi sana. Mifupa 26 tayari alikuwa mikononi mwa B na timu yake. Baada upande mwingine wa simulizi msikilizaji, tuko ndani ya mitaa ya mji ule linakopatikana gereza la Ngaraba. Baada ya usiku mrefu hatimaye kulikucha, Sango alirudi kwenye hali yake ya kawaida. Hawakuwa na muda wa kupoteza. Siwa na wanawake wenzake hapo nyumbani walipakia mboga za majani kwenye mifuko mingi, kisha Sango na Pogo na Kiota walipanda ndani ya gari hiyo tayari kwa ajili ya safari ya kurudi gerezani. Mganga pia alikuwepo kwenye safari hiyo. Kifuko cha karanga kilitoka kwa mganga kikaenda kwa Pogo, akachukua kidogo na kumpatia Kiota, akachukua kidogo na kumpatia Sango ambaye alimalizia. Usiku ulikuwa unajisikiaje? Namna nilivyokuwa nahisi siwezi kuelezea kwa lugha nzuri na nikaeleweka. Ilikuwa ni kama bomu. Wakati wote nilikuwa naweza kuripuka. Hii ni mara yangu ya pili ambayo najiona kabisa naenda kufa, lakini kwa bahati sana najikuta narudi tena kwenye uhai. Kuna maisha marefu sana. Wewe si wa kufa leo wala kesho. Maisha marefu sina, ningelikuwa na maisha marefu nisingepitia ninayopitia sasa hivi. Maisha marefu nayo, ila utapitia mambo mengi sana. Mwili wako bado una nguvu, unaonekana kwamba haujatumika sana. Mganga aliingilia maongezi hayo na kumfanya Sango kugeuza shingo yake na kumtazama mzee huyo. Alikuwa anasema nini eti? Gari ilikuwa imeshaingia gerezani, hivyo alikuwa anatakiwa kushuka mmoja mmoja. Mkuu wa gereza alikuwa hapo tayari kwa ajili ya kupokea kibunda chake.
Aliwatoa wafungwa hao kwa pesa na aliwapokea kwa pesa. Yaani pesa inashinda mambo mawili tu duniani, na mambo hayo ni kwa sababu yanahusisha sana roho ya mtu. Jambo la kwanza ni kununua upendo wa dhati, na jambo la pili ni kuwarudisha wapendwa wetu ambao walishatangulia mbele za haki. Mambo mengine yote yanawezekana na hakuna lenye kuweza kubishana au kupimana msuli na nguvu ya pesa. Pesa imeenda mbali sana kwenye dunia yetu. Hivi sasa inanunua mpaka jinsia. Mwanaume anaweza kununua jinsia ya kike na akawa mwanamke, na mwanamke anaweza kununua jinsia ya kiume na akawa mwanaume. Pesa imetuonyesha tofauti kubwa kati ya kuwa na nguvu na kuwa na misuli. Wenye nguvu ni wale wenye pesa. Wenye misuli mikubwa hawawezi kuwa na nguvu kushinda mtu mwenye pesa. Mkuu wa gereza aliwaongoza watu hao mpaka kwenye chumba cha Pogo. Waliingia humo na mganga kwa ajili ya zoezi la kumrejesha kila mmoja kwenye mwili wake. Saa nzima ilikatika wakati watu hao wakirejea kwenye hali yao ya kawaida. Wa kwanza kutoka alikuwa ni Sango ambaye aliondoka na kiota kurudi kwenye chumba chake. Pogo alipanda kitandani kuendelea kupumzisha mwili wake. Kumbuka ni mwili wake ndio ambao ulikuwa umepitia shuruba zote zile, japo ulikuwa unaendeshwa na Sango. Mzee Lengo baada ya kumaliza na mkuu wa gereza alisogea kwenye chumba hicho ili kuweza kuzungumza na Pogo. Hili ndo pambano langu la mwisho. Sitaweza tena kupanda ulingoni kupigana. Pesa iliyopatikana ni nyingi, hivyo naomba itumike kufungua mradi ambao utatutoa hapa tulipo. Baada ya miaka miwili mimi nitatoka gerezani, kifungo changu kitakuwa kimefika tamati. Nitafanya mpango wa miaka miwili kuweza kumtoa Sango gerezani arejee kwao akaipambania haki yake. Hivyo hii pesa iliweka rehani maisha yake inatakiwa kuongezeka baada ya miaka 4 tuwe watu wenye misuli mikubwa sana ya kifedha. Nadhani umenielewa kwenye hilo. Jambo la pili, si wataolewa na Sango. Usipokee posa ya mtu yoyote yule. Sango atakapotoka gerezani atamwoa dadangu. Hii ni zawadi kubwa zaidi ambayo naweza kumpatia rafiki yangu huyo hapa ambaye amekuja kwenye maisha yangu mimi. Pogo alimwambia Mzee Lengo. Baada ya mazungumzo hayo aliondoka kurudi nyumbani Iwado. Furaha ilirudi kwenye familia. Kiasi kikubwa cha pesa kilikuwa kinaenda kutumika kubadilisha maisha ya kila mmoja ndani ya familia hiyo. Kiza kiliingia ndani ya gereza hilo. Mkuu wa gereza usiku aliamua kwenda chumbani kwa Sango. Alimkuta akifanya mazoezi ya kupiga push-ups kwa kutumia vidole viwili, shahada na gumba. Zoezi gumu sana ambalo linataka uzoefu kuweza kulifanya. Alivuta stuli na kukaa. Sango alipomaliza kufanya zoezi hilo alikaa hapo chini akakunja miguu yake kwenda ndani. Nchini kwenu mambo yamebadilika sana. Miaka 5 toka kifo cha rais wako, ila bado nchi inaongozwa na waziri mkuu. Mwaka jana kulitakiwa kuwe na uchaguzi, lakini waliahirisha kwa sababu wananchi wengi sana walidai kwamba wanamtaka kiongozi huyo wa sasa aendelee kubaki madarakani. Una maoni gani kwenye hilo? Sihitaji kujua chochote kutoka nyumbani. Mimi nilishahama kwenye ule ulimwengu. Hivi sasa naishi kwenye ulimwengu wangu tu. Kule niliondoka na sihitaji kurudi tena. Umeridhika kuishi kwenye nchi? Najisikia furaha sana kuwa hapa. Hakuna mahangaiko ya dunia ninayopitia. Yote ni kwa sababu daktari wetu. Nimeambiwa kwamba amekuwa akikuhudumia katika namna ambayo imevuka urafiki mnaoniambia kwamba mpo nao. Hata bila yeye, mimi nina furaha kuwa hapa kwa sasa. Nimeshapata ndugu ambao nitaishi nao mpaka Mungu atakapokuwa amenichukua. Haya pia ni mazingira ambayo mwanadamu anaweza kuishi akiyakubali kutoka moyoni. Utanisamehe kwa yale ambayo nimefanya pale mwanzoni. Ni kweli kwamba nilikuwa na fikra kwamba kuna kundi upo nalo. Kwa sababu kwa mazingira ya kawaida tu mtu hauwezi kumua rais ukiwa uko peke yako. Hayo alishapita. Binadamu hatuna nafasi ya kuishi jana. Tuitazame kesho kama nafasi yetu pekee ya kutokurudia makosa. Nashukuru sana. Jambo jingine nilikuwa nataka kukuambia ni kuwa rafiki yako wa karibu ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi pale nchini kwenu. Yeye ndiye bosi hivi sasa. Ana nani huyo? Nani amekuwa kiongozi wa shirika la ujasusi? Aroisi wangu amekuwa kiongozi? Aroisi wangu jamani, aise Mungu anazidi kumpigania aise. Aroisi, usahau familia yangu inakutegemea wewe hapo. Sango aliongea kwa furaha akifurahia rafiki yake huyo kuwa mtu mkubwa nchini kwao. Bado Sango alikuwa kwenye usingizi mzito wa kumuona rafiki yake kama mtu mwema sana kwake. Mkuu wa gereza alifurahi kuona Sango amefurahia moja ya taarifa zake alizokuwa amemletea. Mkuu wa gereza alitamani sana ukaribu na Sango ambaye alionekanika kwa sasa ni mpiganaji hatari sana. Kama kweli ndugu yangu amekuwa ni kiongozi wa hiyo taasisi, basi mke wangu na watoto wangu watakuwa salama. Watakuwa salama bila hata uwepo wangu mimi. Wala hawahitaji mimi niwepo. Aroisi ndo mtu pekee ambaye ningeweza kumruhusu amuoe mke wangu iwapo kama mimi ningeliweza kuhukumiwa kunyongwa.
Huyu ni rafiki yangu kuliko hata watu wote hapa duniani. Naomba kama utaweza kumwambia aje anitembelee hapa gerezani. Hivi sasa yupo kwenye nafasi ya juu sana. Anaweza kuja kuniona. Nimemkumbuka sana Royce wangu. Royce, wewe ndugu yangu, kumbe Mungu amekuona ndugu yangu. Sango aliongea maneno hayo akijimaliza kabisa, unasikia. Wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza eti. Kwa kuwa mkuu wa gereza alikuwa anataka kuwa rafiki wa karibu na Sango, aliamua kumwambia ukweli. Je, Sango akijua ukweli huo ataupokeaje? Na ukweli ukute anamwambia kwamba huyo Alois ndo aliyekuweka hapa, afu unamshangilia kwamba amekuwa mkuu wa kitengo cha usalama. Je, ataweza kumwamini mkuu wa gereza au ataendelea kumbishia? Tuweke nukta hapo msikilizaji katika kigongo hiki, namaanisha sehemu ya 4. Alafu usichelewe, tutakuwa pamoja katika sehemu ya 5. Ukiingia ndani ya SMX hapo unapata kwa rejareja pia. Yaani utaipata sehemu ya 5, sehemu ya 6, sehemu ya 7 na kuendelea peke yake kwa bei ndogo sana ya rejareja. Lakini pia unaweza kupata kwa bei ya jumla pia, lakini kwa sababu umeshasikiliza mpaka sehemu ya 4, nenda SMX hapo pale ipate sehemu zilizobakia tu kwa bei ndogo sana. Lakini pia fanya hivyo kama unatumia iPhone, tucheck WhatsApp pia kwa kupitia 0677 062 012, utapewa maelekezo jinsi ya kuipata kwa rejareja. Yaani kuanzia sehemu inayofuata 5 sasa hivi iko tayari. Wewe njoo tu pale WhatsApp kupitia nambari hiyo niliyokutajia 0677 062 012, andika kwamba nahitaji dakika 98, utaambiwa kwamba ufanye nini kuweza kuipata right on time, yani papo hapo. Sawa? Basi tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa pili, dakika ya 98. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa fire. Tukutane huko. Bye bye.